Wa inna min shi'atihi mimman ittaba'ahu fi asli din la Ibrahim, na hakika yuko katika wenye kumfuata yeye Nuhu ni Ibrahimu alayhi salam. Wa inna min shi'atihi, na hakika yuko katika wenye kumfuata yeye mimman ittaba'ahu, katika wenye kumfuata Nabiullahi Nuhu fi asli din, katika misingi ya dini la Ibrahim ni Ibrahim alayhi salam. Wa in tala zamanu bainahuma, ijapokuwa zilirefuka zama kati yao. Wa in tala zamanu bainahuma, ijapokuwa zilirefuka zama kati yao. Wa huwa 2640 sana, na miaka 2640 kati ya Nabiullahi Nuhu na Ibrahim. Sawa, tumeelewana? Miaka 2640. Wa kana bainahuma Hudun wa Saleh, na alikuwa kati yao, kati ya Nuhu na Ibrahimu alikuwa Hudi na Saleh. Tumeelewana? Lakini kuna kauli nyingine inayosema anna bainahuma, kwamba kati yao alfa sana ni miaka 1000 wa mia na mia wa thnataini wa arbaina sana na 42. Kuna kauli yasema hivyo. Tumeelewana? Na hapa aliposema wakana bainahuma Hud wa Saleh, wakana kabla Nuhu thalatha, na walikuwa kabla ya Nabiullahi Nuhu mitume watatu, Idris wa Shith wa Adam. Kabla ya Nuhu kulikuwa na watu mitume hawa. Fajumlatu man qabla, anasema fajumlatu min qabli Ibrahim, na jumla katika wale waliokuwa kabla ya Ibrahim min al-anbiya, katika mitume sita ni sita kabla ya Ibrahim. Umeelewana? Fajumlatu min qabli Ibrahim min al-anbiyai sita, na jumla katika waliokuwa kabla ya Ibrahimu miongoni mwa mitume ni sita. Umeelewana? Kabla ya Ibrahim. Kwa hiyo miaka hiyo 2640. Umeelewana? Kati ya Nabiullahi Nuhu na Ibrahimu alayhi salam. Umeelewana? Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na hakika yuko katika wenye kumfuata yeye Nabiullahi Nuhu Ibrahim alayhi salam. Idh jaa rabbahu, wakati alipomjilia bwana wake, biqalbin salim, kwa moyo wenye kusalimika, yeye Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Umeelewana jamani? Idh jaa rabbahu, wakati alipomjilia baba yake, biqalbin salim, kwa moyo wenye kusalimika, minashaki, wenye kusalimika na shaka, wa ghairihi, na isiyokuwa shaka. Umeelewana? Asema maana majii, sawa, maana ya kule kuja kwake ni kule kuelekea, sawa, kuelekea kwa moyo wake, sawa, mukhlisan lirabbi, wenye kutakaswa na Bwana wake. Wa fil kalami isti'ara bitab'id, katika maneno. Tumeelewana?
Idh qala, pale aliposema, liabihi, alipomwambia baba yake, wa qaumi, na jamaa zake. Idh qala liabihi wa qaumi, pale aliposema au alipomwambia baba yake na jamaa zake, madha taabudun, nini ambacho mnakiabudu? Mwabudu nini nyinyi? Umeelewana? Alipomwambia baba yake na wale jamaa zake, nini mwabudu? Aifkan, sawa. Je, kwa ajili ya uzushi? Aifkan, je, kwa ajili ya uzushi? Alihatan duna Allahi turidun, waola wengine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, turidun, na wataka. Wa ifka mafuulu lahu, hiyo aifkan ni mafuulu liajlihi, wa aliha mafuulu bihi lituridun. Sawa. Aifkan, je, kwa ajili ya uzushi. Alihatan duna Allahi turidun, waola wengine kinyume cha Mwenyezi Mungu mnawataka, manake mwawaabudu waola wengine. Sawa. Fama dhannukum birabbil alamin, na ni nini dhana yenu kwa Bwana wa viumbe? Fama dhannukum birabbil alamin, na ni nini dhana yenu kwa Bwana wa viumbe? Idh abadtum ghairahu, kwa vile kuabudu kumwabudu asiyekuwa yeye, annahu yatrukukum bila iqab, kwamba hakika hapana lingine atawaacha pasi na kuwaadhibu. La, hapana, hapana. Umeelewana? Umeelewana? Wakanu, na walikuwa hao, sawa, nujami, maanake walikuwa ni watu wa nyota hao. Fakharaju ila idi lahum, walitoka kwenda kwenye idi yao. Wataraku taamahum, wakaacha chakula chao, inda asnamihim, mbele za masanamu yao. Zaamu tabaruka alaihi, hali ya kudai, hali ya kuwa ni wenye kudai tabaruku juu yake. Faidha rajau akaluhu, wakirudi watakula chakula chao, Wakiacha pale wale masanamu wakitie baraka, Umeelewana? Waqalu lisayidina Ibrahim ukhruj maana, walisema kumwambia bwana wetu Ibrahim, toka pamoja na sisi bwana, toka twenzetu. Umeelewana? Walimwambia Ibrahim alayhi salam, toka twende. Fanadhara nadhratan fi nujum, na yeye Nabii Ibrahim akatazama mtazamo katika ilmu ya nyota. Umeelewana? Fanadhara nadhratan fi nujum, na yeye Nabii Ibrahim akatazama mtazamo katika ilmu ya nyota. Wakati huo ilikuwa yafaa, Umeelewana? Fi ilmi nujum, katika ilmu ya nyota. Mutafakiran fi amri, sawa, hali ya kufikiria katika jambo, sawa. Yadhirunahu bisababi, ambao watamtaka udhuru kwa sababu yake. Fayatrukuna, alafu watamwacha katika jambo hilo. Alikuwa akifikiria atawaambia nini ili wapate kumwachia asende. Umeelewana? Tuelewana jamani? Faqala, akasema kuwaambia wao, inni saqimun, hakika mimi nitaumwa, mimi nitaumwa.
Sawa. Inni saqimun alim ay, sawa, mimi nitaumwa, usqimu sa usqim, nitaumwa. Fatawallau anhu ila idihim, na wao wakaondoka kutoka kwake kwenda kwenye idi yao, mudbirin, hali ya kuwa ni wenye kwenda sawa. Umeelewa? Alipowaambia inni saqim, aliwaambia mimi naumwa. Sema hapa ndani, kaifa qala inni saqim, vipi alisema hakika mimi ni mgonjwa, maanake nitaumwa. Walhalu annahu lam yakun saqiman, na hali ya kuwa kwamba yeye hakuwa mgonjwa. Wa ujibu aidan, jawabu ni kwamba bi anna almaana saqimu lqalbi, kwa kwamba maana ni ugonjwa ule wa moyo. Min ibadatikum, kutoka katika ibada zenu ambazo, au katika kule kuabudu kwenu ambapo la yadhuru, hakudhuru wala yanfa, wala hakunufaishi chochote. Kwa hiyo ndio alisema hivyo. Waqad ashara biqauli, na hakika aliishiria kwa neno lake, inni saqimun ila sukumin au sakami makhsus, maanake kwenye maradhi maalum, wa huwa taun, nayo ni taun. Taun ni kama vile kipindupindu vile, umeelewa? Na ile maradhi ya